Nimeona maneno mengi kwenye mitandao kuhusiana na bei za mafuta. Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza mkubali kabisa kwamba sisi kama nchi serikali yetu imeongeza bei za mafuta kidogo ukilinganisha na namna majirani walivyoongeza. Nilikuwa naangalia wenzetu Kenya kwa mfano, petroli wameongeza kwa inafika sasa 5,450 hapo jirani Kenya, lakini ukiangalia diesel ni 5,056 hivi na mafuta ya taa ni 4,400. Nataka niwaambie Watanzania nisiwape maneno ya faraja sana, ni kwamba mafuta haya inaonekana yataendelea kuongezeka ikiwa ule mfereji wa Hormuz hautafunguliwa. Lakini hata kama vita, wenzetu wa Ulaya wamesema kama vita hata itaisha leo, madhara yaliyojitokeza yanaweza kuendelea kwa muda mrefu. Ndio maana wamewaambia wananchi wao Umoja wa Ulaya kwamba wengi wafanye kazi kutokea nyumbani na watumie magari zaidi ya umma kuliko magari ya binafsi ili kupunguza matumizi ya mafuta, kwa sababu kuna uchache wa mafuta. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, mambo ya mitandao myapunguze, hayana maana. Humu ndani serikali inafikiria mambo mengi. Tumekaa na wenzetu wa serikali wanaangalia uwezekano kama hali ikiwa mbaya zaidi, pengine mahali fulani waangalie kama wanaweza kuweka uzuku, lakini nyongeza tuliongeza ni kidogo. Kwa hiyo tupunguze mihemko, tukabiliane na hali iliyotokea duniani. Tuache haya mambo ya mitandao, hayana sababu. Lakini nianze kwa kuishukuru sana serikali kwa kupitia waziri mkuu kwa tamko lake la kusema fedha zinazokusanywa shilingi 50 za mafuta kwa ajili ya mfuko wa barabara ziende moja kwa moja kutoka TRA kwenda kwenye mfuko wa maji. Ni jambo la kimapinduzi, na mimi natambua kwamba waziri mkuu asingesema mambo hayo bila kushauriana na mamlaka. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hayo maelekezo. Tunaomba yatekelezwe ili tuweze kufanya marekebisho ya barabara nyingi ambazo zimeharibika kutokana na neema ya mvua. Hata mimi jimbo la Kalenga ninazo barabara maarufu.